Leo nimekuletea vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Ni mambo 7 yanayomtambulisha mwanasiasa Tundu Lissu wa Tanzania mwenye msimamo mkali. Karibu. Katika historia ya siasa ya Tanzania, ni vigumu sana kutaja majina ya wanasiasa waliotokea kuteka hisia za watu kwa hoja, ujasiri na msimamo katika miongo miwili iliyopita bila kumtaja Tundu Antipas Lissu. Kwa wengi, yeye ni alama ya mapambano ya haki, demokrasia na uwajibikaji wa sheria. Kwa wengine ni mpinzani mkorofi anayependa kuunganisha fikra na utawala. Lakini kwa wengi, Tundu Lissu ni sauti isiyotetereka katika mapambano ya haki, uwajibikaji na utawala wa sheria. Hivi sasa akiwa amewekwa rumande kwa tuhuma za uhaini ambazo kwa sheria za Tanzania hazina dhamana, jina la kiongozi huyu wa chama kikuu cha upinzani limerudi tena kwenye vichwa vya habari, lakini hii si mara ya kwanza. Lissu ni mtu wa historia ndefu. Ili kumwelewa kwa undani Lissu ni muhimu kutazama kwa jicho pana, na ni muhimu sana kujiuliza kwamba huyu ni mtu gani. Haya hapa ni mambo 7 muhimu yatakayokuwa yanamuelezea na kumtambulisha. Namba 1 ni msomi aliyelelewa kwenye taaluma na tafakuri ya sheria. Tundu Lissu ni miongoni mwa wasomi wa sheria wenye taaluma pana na ya kina, aliyezaliwa katika kijiji cha Mahambe wilayani Ikungi, Tanzania, na kusoma katika shule ya sekondari ya Ilboru, Arusha, shule ya wanafunzi wenye vipaji maalum kiakili, na baadaye akasoma Umbwe. Alipata shahada ya sheria LLB katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1994, mojawapo ya taasisi kongwe na zenye heshima kubwa Afrika Mashariki. Hapa ndipo alipoweka msingi wa uelewa wake wa kisheria, hasa kuhusu haki za kibinadamu, utawala wa sheria na uwajibikaji wa taasisi za dola. Lakini aliongeza uzito wa taaluma yake kwa kusomea shahada ya uzamili LLM, yani Masters, katika chuo kikuu cha Warwick, Uingereza, ambapo alijikita zaidi katika sheria za kimataifa na haki za raia. Elimu yake hii imemjenga kwenye taasisi mbalimbali za kisiasa, elimu, utafiti na utetezi wa haki. Kwa ujumla, Lissu hajajitokeza tu kama mwanasiasa bila kusoma, lakini anafahamu kwa kina mfumo wa sheria na athari zake kwa jamii. Namba 2 ni mwanaharakati wa haki za binadamu kabla ya siasa. Kitu usichokijua kuhusu Tundu Lissu, alianza kujitambulisha kama mwanaharakati kabla ya kuvaa rasmi koti la kisiasa tangu miaka 1990. Alikuwa mstari wa mbele katika kutetea wananchi waliokuwa wakinyanyaswa na mfumo wa sheria usio wa haki, ambapo aliwahi kuwa mshauri wa kisheria wa mashirika kama vile Legal and Human Rights Center, LHRC, Environment Law Alliance Worldwide, ELAW, na pia aliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya International Federation for Human Rights, FIDH. Kazi hizi zilimwezesha kushughulika na kesi zinazohusu mazingira, haki za kibinadamu, ardhi na uwajibikaji wa makampuni ya kimataifa barani Afrika. Kama wakili alitoa msaada wa kisheria kwa watu wasio na uwezo wa kugharamia huduma hizo na alijijengea jina kama mtetezi wa wanyonge. Mfano mmoja maarufu ni kesi ya wakulima wa Loliondo, ambapo alishirikiana na wanaharakati kupinga uamuzi wa serikali kuhamisha wananchi kwa faida ya wawekezaji wa sekta ya utalii. Lissu alitumia taaluma yake kuelezea ukiukwaji wa haki za ardhi, haki za kiraia na athari za sera za uwekezaji kwa watu wa kawaida. Mwaka 2003 aliripotiwa kuunda nyaraka na tafiti zilizoibua athari za mikataba ya madini nchini, akieleza namna mashirika ya kigeni yanavyokwepa kodi na kuwadhulumu Watanzania kupitia mikataba isiyo na uwazi. Umaarufu wake ulianza kupaa wakati wa utawala wa hayati Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Tanzania, ambapo alijitokeza kama mtetezi mkubwa wa haki za wachimbaji wadogo wa madini na wananchi wanaoishi katika maeneo dhidi ya wachimbaji wakubwa, makampuni yaliyopewa leseni za uchimbaji baada ya mabadiliko ya kisera yaliyofanywa na utawala wa Mkapa. Kwa muktadha huu, haishangazi kuona hata siasa zake zinatajwa kuendeshwa kiwanaharakati. Lakini sababu nyingine ya tatu ni mwanasiasa mshawishi na mwalimu wa kujenga hoja. Tusalie hapa ambapo Tundu Lissu, mbali na usomi wa sheria na wanaharakati, ni mwanasiasa hodari, fani iliyomtambulisha zaidi katika kitaifa na kimataifa, ambapo alianza siasa akiwa na chama cha NCCR Mageuzi kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 1996, ambapo hapa nitakurudisha nyuma kidogo. Mwaka 1992 ndio mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa Tanzania, na hii ilikuwa ni kabla ya kushawishiwa na Freeman Mbowe kujiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo alichotumikia kwa zaidi ya miaka 20 hivi sasa. Kupitia Chadema, Lissu ameshika nyadhifa nyingi ikiwemo kuwa mwanasheria mkuu wa chama, makamu mwenyekiti wa chama bara, na kwa sasa ndiye mwenyekiti wa taifa baada ya kumshinda kigogo aliyeongoza chama kwa zaidi ya miaka 20, Freeman Mbowe, katika uchaguzi wa Januari mwaka 2025. Mwaka 2010 kupitia Chadema aligombea na kushinda ubunge wa jimbo la Singida Mashariki, eneo lililotawaliwa na CCM kwa miongo mingi. Ushahidi huu ulionekana kama ushahidi wa nguvu ya hoja na mvuto wa mabadiliko aliyoleta. Hapa kwenye kuzungumza na kujenga hoja, Lissu anatajwa kuwa mwalimu mzuri. Alionyesha kuanzia shuleni ambapo alikuwa mwanafunzi na hata alipokuwa mwalimu wa shule ya sekondari Bondeni aliyofundisha kati ya mwaka 1995 na mwaka 1996. Lissu ana nguvu kubwa mbali na zile ambazo tunazifahamu, na nguvu hizo ni mbili za kuzaliwa nazo ambazo hakuna shule inayoweza kumfundisha mtu. Moja ni ujasiri na umahiri wa kuzungumza, ambapo aliwahi kuandika mchambuzi wa siasa Tanzania anayejulikana kwa jina la Ezekiel Kamwaga. Akiwa mbunge, Lissu alionekana kuwa moja ya wabunge wenye ushawishi mkubwa. Alijijengea heshima kubwa kama mzungumzaji mahiri mwenye uwezo wa kutoa hoja nzito zenye mashiko ya kisheria na kitaalamu. Alipewa nafasi ya mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Aliongoza mijadala mizito kuhusu bajeti, sheria kandamizi, masuala ya madini na mikataba mibovu ya serikali. Alijulikana kwa kutumia takwimu, nyaraka na vielelezo thabiti katika kuibua hoja, jambo lililowafanya wabunge na wananchi kumheshimu hata kama hakuwa anakubalika katika hayo yote. Lakini ipo sababu nyingine ambayo ni ya nne, ni king'ang'anizi mwenye matumaini na asiyekata tamaa. Mojawapo ya sifa kuu inayomtambulisha Tundu Lissu ni kuwa mtu mwenye matumaini yasiyotikisika na kutokata tamaa hata katika mazingira ya hatari au kukataliwa mara kwa mara. Lissu amekuwa mstari wa mbele katika kudai katiba mpya ya Tanzania kwa zaidi ya muongo mmoja, akitazama kama msingi wa haki, uwajibikaji na utawala na ujenzi wa taifa lenye misingi ya demokrasia ya kweli. Alianza kampeni hii akiwa bado mbunge na mwanasheria mkuu wa Chadema, akihudumu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Alikuwa miongoni mwa wanasiasa waliotoa mchango mkubwa katika bunge maalum la katiba mwaka 2014, akitetea kwa nguvu vipengele vya katiba pendekezwa vilivyolenga kuimarisha uhuru wa mahakama, haki za kiraia na mfumo wa utawala wa sheria. Wakati baadhi ya wanasiasa walijitoa au kukata tamaa kutokana na changamoto zilizoikumba mchakato huo, Lissu aliendelea kusimama imara hata baada ya bunge hilo kuvunjika bila kufikia mwafaka wa kitaifa. Katika kila jukwaa la kisiasa, iwe ndani ya nchi au akiwa uhamishoni baada ya jaribio la mauaji, Lissu ameendelea kuhubiri umuhimu wa katiba mpya hata katika kampeni yake ya urais mwaka 2020 ambapo aligombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Swala la katiba mpya lilikuwa mojawapo ya nguzo kuu ya ajenda zake. Alikuwa akirudia mara kwa mara kwa katiba mpya ya mwaka 1977 ni katiba ya chama kimoja, haikidhi mahitaji ya taifa la vyama vingi, akisisitiza kuwa bila mabadiliko ya msingi ya kikatiba uchaguzi wowote hauwezi kuwa huru na wa haki. Licha ya kukataliwa mara kadhaa, kukumbwa na mateso na hata kuhatarishwa maisha yake, Tundu Lissu hajawahi kuacha kupigania mabadiliko hayo hadi leo anapokumbwa na kesi nzito ya uhaini kutokana na msimamo wake wa no reform no election, kusonga mbele bila katiba mpya ya wananchi. Kwa Lissu unaweza kumuita king'ang'anizi anapolitaka jambo lake, na muhimu, matumaini ni silaha ya mwisho kwake. Haamini katika kukata tamaa, bali katika kusimama imara hadi haki ipatikane. Sasa ipo sababu nyingine, ambapo hii ni sababu ya tano, ni mpambanaji jasiri na mkosoaji asiyetishwa. Haijawahi kuwa rahisi kumtisha Lissu. Ana historia ya kusema kile anachokiamini bila kujali nafasi ya anayekisema. Katika kipindi chake bungeni, Lissu aliibua mijadala mikubwa kama sakata la akaunti ya Tegeta Escrow, ambapo zaidi ya bilioni 300 zilichotwa kwa njia ya utata. Aliwataja wahusika kwa majina na kuwasilisha ushahidi wa maandishi, hatua ambayo ilionyesha kiwango cha ujasiri na weledi wake. Pia aliongoza mijadala kuhusu matumizi ya fedha za umma, sheria za uchaguzi na udhaifu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, akionyesha namna mfumo ulivyoegemea upande mmoja kwa faida ya chama tawala. Kwa Lissu, ukweli ama anachokiamini ni silaha yake kuu, hata kama inamgharimu maisha. Sijui umenielewa? Ukweli ni silaha yake kuu hata kama inamgharimu maisha. Alikosoa wazi wazi serikali ya Mkapa na serikali ya awamu ya 4 chini ya Rais Jakaya Kikwete, hasa kuhusu haki za wachimbaji wadogo na rushwa katika sekta ya madini na mikataba isiyofaa katika taifa. Alipofika awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Magufuli, Lissu hakusita kusema wazi kwamba serikali imegeuka kuwa ya kiimla, kifamilia na kikabila na ilitumia vyombo vya dola kuwakandamiza wapinzani, hali iliyowafanya baadhi ya viongozi wa upinzani kukimbilia nje ya nchi. Katika moja ya hotuba zake kati ya mwaka 2016 na 2017, Lissu alisema, Naibu Waziri Kalemani Medard alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Madini wakati huo, mtoto wa dada sijui wa kaka, wote Chato, kanda ya Ziwa anakotokea Magufuli. Hapo alikuwa akizungumza kufukuzwa kwa aliyekuwa waziri wa madini Profesa Sospeter Muhongo na kuachwa naibu wake Kalemani kwa tuhuma ambazo aliamini Lissu kwamba zilipaswa kumfukuzisha pia na Kalemani, lakini alidai alilindwa kindugu. Lakini msemaji wa serikali wakati huo Hassan Abbasi alijibu matamshi ya Lissu wiki hiyo hiyo alipoyatoa, akikanusha serikali kuegemea ukabila, undugu ama ujamaa, wa kwamba serikali haitakubali mtu ama kundi la watu kutumia vibaya uhuru wa kujieleza. Lakini sifa ya sita ni mfu anayetembea na risasi mwilini. Kama ukitaja matukio matatu maarufu Tanzania kuwahi kutokea katika miongo ya hivi karibuni, ukiacha kifo cha rais wake wa kwanza Julius Kambarage Nyerere na kifo cha Rais Magufuli, tukio la kushambuliwa kwa risasi Lissu lilikuwa kubwa kwenye mijadala. Septemba 7 mwaka 2017, Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi 16 nje ya makazi yake mjini Dodoma baada ya kutoka bungeni. Tukio hilo lilitokea siku chache baada ya kutoa madai kuwa anafuatiliwa na gari lenye namba za serikali. Hadi leo hakuna aliyekamatwa wala kufikishwa mahakamani kwa tukio hilo. Jeshi la polisi na serikali mara kadhaa imesema uchunguzi wa kina unaendelea. Upelelezi bado unaendelea, uchunguzi hauna ukomo wa muda. Kinachotoa faraja muhusika mwenyewe Lissu yupo nchini, alisema waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Maswani. Lakini mwenyewe Lissu anasema jeshi la polisi na serikali hawajawahi kuwa na nia ya kuchunguza tukio hilo la majaribio la mauaji. Lissu alipelekwa Kenya kwa matibabu ya haraka kisha kuhamishiwa Ubelgiji kwa matibabu ya muda mrefu. Alifanyiwa zaidi ya upasuaji mara 20 kurekebisha mifupa, misuli, mishipa na viungo vilivyoharibiwa na risasi. Alikaa kwenye matibabu kwa zaidi ya miaka 3 na kuvuliwa ubunge wake mwaka 2019 kabla ya kurejea nchini mwaka 2020 na kuwania urais kupitia Chadema dhidi ya Magufuli. Katika uchaguzi mkuu ambao Magufuli alishinda huku Lissu akipinga matokeo. Kwa wengi alinusurika kwa muujiza. Ni tangu wakati huo amepewa jina la utani la mfu anayetembea. Tukio hilo lilimfanya kuwa nembo ya ukatili, lilizua hofu ya kupungua kwa demokrasia nchini. Namba 6 ni mwanasiasa wa misimamo aliyepewa jina la mropokaji. Kwa tukio la kushambuliwa risasi na kunusurika kufa kwa mtu mwingine asiye imara na misimamo, asingeweza kurejea kwenye siasa, wanaharakati ama shughuli yoyote inayoweza kuleta uadui hata mdogo, lakini Lissu wala hajatetereka mpaka leo. Kwa misimamo yake amekuwa akikataa pia kushiriki mazungumzo ya maridhiano na Chama cha Mapinduzi hewa, akiyaita mazungumzo hewa yasiyo na dhamira ya kweli. Lakini sababu ya saba ni mtu wa kesi lukuki. Aprili 9 mwaka 2025, Lissu alikamatwa akiwa mkoani Ruvuma baada ya kufanya mkutano wa hadhara kupigia debe msimamo wa No Reform No Election, ambapo Aprili 10 mwaka 2025 akafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam na kufunguliwa kesi akifunguliwa mashtaka ya uhaini, kosa ambalo linahusishwa na kutisha usalama wa taifa. Kosa hili halina dhamana na hivyo Lissu anasubiri hatima yake akiwa rumande. Hii si kesi ya kwanza. Lissu amekuwa na kesi nyingi na nyingi zikiwa za uchochezi kwa maeneo ama kwa maneno aliyoongea kwenye majukwaa ya kisiasa ama majukwaa mengine yanayohusiana na ukosoaji wake. Hata hivyo, kesi ya sasa ya uhaini ni kubwa na ya aina yake. Akikutwa na hatia, adhabu yake ni kifo kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Lakini kwa Lissu mwenyewe, labda kwa sababu ni mbobevu wa kisheria, haoneshi usoni ukubwa wa kesi hiyo zaidi ya kuendelea na ari yake ya kisiasa. Alisikika akisema, msiogope, hii ndiyo njia ya kwenda Ikulu kama Mandela. Nelson Mandela, rais wa zamani wa Afrika ya Kusini, anasema Lissu kuwatoa hofu wafuasi wa chama chake waliofika mahakamani. Kwa wafuasi wake, wanaona kesi hii ni kama mwendelezo wa uonevu kwa wanasiasa wa upinzani kwa serikali, waonevu kwa mwendelezo, uchochezi na usalama wa taifa. Lakini kwa wachambuzi wa siasa na haki za kibinadamu, kesi hii ni kipimo cha hali ya uhuru wa kisiasa na demokrasia ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kesi yake inaweza kuwa mojawapo ya matukio muhimu zaidi katika historia ya kisiasa ya Tanzania. Kama atapatikana na hatia, inaweza kubadilisha sura ya siasa ya upinzani nchini. Kama atashinda vita hii ya kisheria, huenda akawa alama hai ya ushindi wa haki dhidi ya uoga.